Awali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli. Naitwa Okello Kevin na ufasiri wetu ni Evil Lagat. Gavana wa Nairobi Mike Sonko ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 30 au shilingi milioni 15 pesa taslimu au mdhamini wa kiasi sawa na pesa hizo. Akitoa uamuzi wake, hakimu Douglas Ogot amesema kuwa Sonko na maafisa wengine wa kaunti wasirejea afisini hadi kesi hiyo itakapokamilika. Sonko pamoja na maafisa wakuu katika kaunti ya Nairobi wanatuhumiwa kwa makosa 18 yakiwemo ya ufisadi, uhalifu wa kiuchumi, kupokea rushwa na matumizi mabaya ya afisi.
Mahakama imemwachilia kwa dhamana gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwa masharti ya kuweka bondi ya dola 15,000 sawa na shilingi milioni 15 za Kenya. Sonko alifikishwa katika mahakama ya Milimani kwa gari la wagonjwa akitokea hospitali ya rufaa ya Kenyatta alikokuwa akitibiwa, huku akiwa amevalia mavazi mekundu kuanzia kichwani. Hata hivyo, hakimu mkuu Douglas Ogote alipofika mahakamani, Sonko alivua kofia hiyo nyekundu na huku akisubiri hatima yake iliyokuwa mikononi mwa hakimu huyo.
Yes, good morning.
Katika kipindi chote ambacho atakuwa nje, gavana huyo ataruhusiwa kuingia ofisini kutekeleza majukumu yake kama gavana. Hatua hiyo ni nafuu kwa Sonko ambaye hana naibu baada ya kuwapiga kalamu manaibu wake.
Peter Mbugua Kariuki.
Sonko anakabiliwa na makosa mengine ya kumdhulumu afisa wa polisi na kukataa kukamatwa katika mahakama ya Voi.
Samuel Mwangi Ndung'u.
Haijulikani iwapo wakiondoka mahakamani atatiwa nguvuni tena na kufikishwa kujibu makosa hayo. Akisema uamuzi wake, Ogote aliibua maswala ya kimsingi.
Accused are admitted to the following bond terms. Accused 1 to a bond of 30 million with one surety of similar amount and a cash bail of Kenya shillings 15 million.
Katiba inaeleza kuwa kwa mmoja kugombea kiti chochote cha kisiasa anastahili kupata cheti cha uadilifu kutoka kwa idara ya polisi pamoja na tume ya kukabiliana na ufisadi. Hivyo suala la Sonko kupasi na kugombea ubunge kisha baadaye ugavana linaacha masuala mengi zaidi ya majibu. Sonko anawakilishwa na mawakili 12 wakiwemo maseneta wawili, kiongozi wa seneta wa wengi katika bunge la seneti Kipchumba Murkomen na Mutula Kilonzo. Rais Uhuru Kenyatta mara kwa mara akisema kuwa mafisadi wanastahili kubeba mizigo yao. Gavana huyo mwenye umri wa miaka 44 anapenda mbwembwe na dhahabu, amevutia mahasimu na mashabiki kwa kiwango sawa, huku wengi wakihisi kuwa hajatosha katika utendakazi wake katika kaunti ya Nairobi. Baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kuachiliwa kwa dhamana, macho yote sasa yanaangazia uongozi wa kaunti hiyo, kwani mahakama imemnyima uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama gavana. Ann Macharia, KUTV, Nairobi.
Shukrani sana Ani kwa taarifa hiyo kutoka Milimani. Siku ya Alhamisi juma lililopita, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko alikamatwa katika eneo la Voi, huku mzozo baina yake na maafisa wa usalama ukiashiria bayana nguvu za kisiasa alizonazo. Baada ya kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu na kushtakiwa kwa madai ya ufisadi, siku ya Jumatano ilitengwa ili mahakama kuamua ikiwa ataachiliwa kwa dhamana au la. Na namna mwanahabari wetu Chris Samba anavyotuarifu na ilivyotarajiwa, maafisa wa usalama hawakumsaza yote, huku usalama ukiimarishwa kikamilifu nje na ndani ya majengo ya mahakama ya Milimani.
Hapo jana jioni, maafisa wa kitengo cha Flying Squad pamoja na makachero walimkamata mkuu wa wafanyikazi kaunti ya Nairobi pamoja na mbunge mteule kwenye bunge la Afrika Mashariki Simon Mbugua na kuweza kuandikisha taarifa, wawili hao wakishutumiwa kwa kuwachochea vijana ili kuzua vurugu wakati Sonko atafikishwa mahakamani. Tayari vuta ni kuvute baina ya polisi na gavana Sonko wakati wa kumkamata juma lililopita ilikuwa ishara tosha kuwa ilikuwa ndo mwanzo wa ngoma kuanza kuchezwa. Kukamatwa kwake kukizua gumzo taifa nzima, huku jiji la Nairobi likisalia kukodoa macho. Gavana Sonko ambaye anajivunia ufuasi mkubwa jijini Nairobi hatimaye akafikishwa mahakamani siku ya Jumatano ili mahakama kuamua kama ingeweza kumwachilia kwa dhamana. Na kama ilivyotarajiwa, maafisa wa usalama waliovutwa kutoka vitengo mbalimbali vya GSU na DCI wakatwika jukumu la kushika doria hadi pomoni.
Kila aliyetaka kuingia jengo la mahakama ya Milimani lazima angekaguliwa vilivyo na maafisa wa kikosi cha GSU ambao walikuwa wanalinda lango kuu. Kuanzia kwenye barabara kuu ya kuelekea mahakama ya Milimani, taswira ikawa si tofauti. Maafisa wa kitengo hicho cha GSU pamoja na wale wa DCI waliojihami kikamilifu wakisimama imara kuhakikisha hakuna lolote lililoweza kutokea. Magari yaliyo na ustadi na uwezo wa kukabiliana na rabsha za maandamano yakionekana kila mahali, tayari kukabiliana na yeyote atakayejaribu kuzua vurugu. Gavana Sonko ambaye anajivunia umaarufu mkubwa na ulinzi mkali, sasa amesalia mgeni wa serikali, huku pingu mkononi zikikumbatia majivuno yake, asijue ni lipi la kujivunia. Chris Sambu, Runinga ya KU.
Shukran sana Sambo kwa kutupa taswira ya namna usalama ulivyokuwa Gavana Sonko alipofikishwa mahakamani. Katika taarifa tofauti ni kuwa zaidi ya kaunti 20 zimezuiliwa na hazina ya kitaifa kwa kukosa kulipa madeni yao, huku hisia kali kutoka katika baraza la magavana zikiibuka. Kufikia sasa kaunti 35 zimewekewa vikwazo katika ugavi wa fedha, huku serikali ikishinikiza kwamba madeni yote yanapaswa kulipwa. Kulingana na matamshi yaliyotolewa Jumanne na magavana kupitia mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya, magavana hawakuridhishwa na mabadiliko yaliyofanywa katika awamu ya kwanza. Na tukielekea Nyeri ni kuwa baadhi ya wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Nyeri wamepinga madai kwamba naibu spika wa kaunti hiyo Samuel Kariuki alipotea baada ya vurugu za hapo Jumapili kwenye mkutano uliohudhuriwa na naibu rais William Ruto kwenye kaunti hiyo. Kwenye kikao na wanahabari katika majengo ya bunge la kaunti ya Nyeri wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Chinga Kiragu Thuku, wawakilishi hao wamesema kuwa Kariuki alienda Mombasa kumwakilisha spika wa kaunti hiyo.
After the sad violence, which everyone knows was started by no one else other than Honorable Ngunjiri, the MP went ahead to claim in the social media, another tool he has been using to incite violence in Nyeri town, that our county assembly speaker had organized a trip for the deputy speaker out of the county in order for the deputy speaker to avoid arrest over the sad fracas. This has exposed the Honorable Ngunjiri for what he truly is, a terrible liar. For one, Honorable Kariuki has not left the country, but had indeed been requested by the speaker on Thursday last week to represent him at a function taking place at the coast from Monday this week.
Mashine inayovuna chumvi kwa kutumia nguvu za jua imezinduliwa na shirika la Bilal Muslim katika eneo la Mtongwe, Mombasa. Makazi hayo ambayo yanatatizika kwa ukosefu wa maji sasa yatapata afueni, kwani mashine hiyo itageuza maji ya chumvi kuwa maji safi ya kunywa kupitia nguvu za jua. Mkurugenzi mkuu wa mradi huo Jaffa Murataza amesema kwamba wamejizatiti kuhakikisha jamii maskini zinanufaika kwa kupata maji safi ya kunywa. Mradi huo wa kuvuna chumvi umeunganishwa na maonyesho ya kilimo shambani, kwani kwa kutumia mbinu ya unyunyizaji matone ya maji na mbinu nyinginezo za kiteknolojia.
So we're trying to put water in the village, drinking water fountain for people in the village, which they will not be charged. Plus also, we're looking into putting some spotlights in the village, so at night they have light. So it's a question of building up the community around you and training the youth. There's so much unemployment. A lot of kids are falling out of school. So we want to start a high technology school here.
Na baada ya taarifa hiyo tunapata fursa ya kupiga tani somo kwa muda kiduchu. Tunarejea hivi punde na habari zaidi, ikiwemo habari kuhusu ujumbe wa naibu wa rais William Ruto na mwao kuhusu hali ya mafuriko nchini. Endelea kutazama KUTV.
Panari Group offers an oasis of serenity, wonderful views and tranquility with well-equipped facilities such as gym, massage parlor, ice skating, heated swimming pool, sauna and steam, among others. Beyond Limits team would love to share the Panari experience with you, courtesy of the Panari Group. Follow us at KUTV Beyond Limits Show and at Panari Hotel on social media platforms, and let us know what you feel about the show for a chance to win complimentary tickets to experience Panari and an opportunity to hang out with your favorite stars live on location at the Panari Hotel. Be part of our club every Thursday at 8:30 p.m. with Anki Doris Ombat as we hang out with your preferred pace setters and trendsetters. This is Beyond Limits.
Kenyatta University, a center for academic excellence, will hold its 47th graduation ceremony on Friday, December the 20th at the main campus of Thika Superhighway. KUTV will provide live coverage of the graduation from 9 a.m. to 1 p.m. Close to 6,000 candidates will be awarded with certificates, diplomas, and conferred with degrees. Vehicles with yellow and red stickers will use Gate A, while blue stickers will use Gate C. Although traffic is expected to be heavy, arrangements are fully in place to deal with the delays and road closures. Please plan to come early. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
Niko na bwanangu, naomba uniache.
Jamaa kanikatia 30,000 kwa kazi nzuri.
Chap chapu 20,000.
Nilikwambia leo.